Three.
Welcome to Kingdom Frequency Podcast, where we tune into God's voice and align with His purpose. Today being Mother's Day, by the way, happy Mother's Day to all our mothers. Tunaenda kuinterview wamama kadhaa katika kanisa letu ili tuwajulie tu hali na pia kulingana na mafundisho yetu tuulize tu maswali machache. So with me today tuko naye kiongozi wa mama, acha nimuinvite. Karibu. Yesu asifiwe Yesu.
Amen.
So today being Mother's Day, tunaenda tu kuuliza maswali kidogo kuhusu ushirika wenu kama wamama, jinsi mnavyoendelea ili tujue tu. Uko tayari?
Tayari.
Okay, so kwa mama kuna swali moja ningetaka kuuliza. Tunajua mko wengi. So huwa unahakikishaje kila mama amekuja? Juu tunafunzwa kuhusu mambo manne yenye yatuonyesha tunakuwa katika shirika zetu, ambao kuna attendance, kuna outreach, kuna maturity na pia growth. Juu katika attendance tunajua mama ni wengi. Unahakikishangaje mnatembelea kila mmoja ama mnajuaje hali ya kila mama?
Okay. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Faith Jerry. Ya, na mimi ni mshirika wa hapa Bethzatha Mission Church ambayo tunaongozwa na mchungaji Pastor Isaac Mukoko. So I thank God. Happy Mother's Day all of you. Najua watu wote tuna furaha kama wamama kuwa ni siku yetu na kuwa niko mahali hapa kwa ajili ya hii department. So mimi kama kiongozi wa department ya wamama Bethzatha Mission Church, yeah, namba yetu ni kubwa. Yeah, tunaelekea kuwa 60 of us, na hao wamama mimi peke yangu siwezi wafikia, but kuna fellowships, HBC fellowships, kuna leaders. So the leaders of HBC fellowships huwa wananisaidia sababu kwenye HBC fellowships wako wengi, lakini kuna wamama katikati ya HBC fellowship. So the leaders, most of the leaders there ni wamama. Hata kama si kiongozi ni secretary wa HBC. So hao ndio wananisaidia.
Oh. Na ya pili, katika outreach mnafikiaje wamama? Tuseme kama mtu amekosa sana kuja katika kushirikiana nasi ama kuvuta tu mama akuje katika ushirika wetu wa Bethzatha, ni mkakati gani mmechukua ili kuhakikisha mko na hiyo outreach ya kufikia hao?
Okay. So ndio niweze kufikia ama tuweze kufikia a certain woman, a certain lady mwenye hajafika kwenye fellowship for long, huwa naajibika mimi mwenyewe. I have leaders kama kiongozi, niko na secretary na niko na treasurer, na pia the HBC leaders wale ambao ni wanawake nawatumia. So tuna select a certain day yenye naenda kama ushirika, tuseme for example ushirika mmoja kama wa Upendo, naenda nachukua huyo kiongozi, tunazungukia wale wamama, na tukiwazungukia tunawatia nguvu, tunaomba na wao, tunawaonyesha jinsi ya kukaa katika ushirika.
Na huyu mama mwenye amekaa hapa, huwe mnatumia mikakati gani mjue sasa huyu mama amemature enough ama amekuwa katika kiwango fulani, anaweza pewa majukumu fulani?
Okay. One, katika hii ministry ya Mungu kuna discipline ambayo inatusaidia sisi kusonga. One, mama anafaa kuwa mwombezi. Two, anafaa kuwa ajibike. Kuwajibika kwake ni for example, wakati tunakuwaga na event kama hivi, tumekuwa na seminar, tukiwa na event, yule mama utamtuma, utampa kazi, unamwambia wewe ndio utakuwa jikoni leo, wewe ndio utapikia wageni. Maybe atakosa kuja hiyo siku, alafu sasa atakujulia, akwambie mimi nilishindwa kuja leo, lakini naomba kesho. So mimi sitamshurutisha, nitamhandle vizuri kwa upendo, alafu sasa nitamfundisha wakati namsaidia ama namtuma kazi afanye ya kanisa, kama kuosha kanisa, kusaidia wageni, si ati nampunish, namsaidia kiwango chake cha kuinuka.
So kusema kwa namba yenu naona mko wengi, unaweza jua ni kama mama ngapi yenye mme nurture enough, unaona hawa wamekuwa juu step ya nne ni growth, growth to maturity.
Yeah.
Unaona ni wangapi wenye wamekuwa katika kiwango at least wanaweza jukumika?
Okay. According to my number, ya tuko wengi, but namba yangu inakujaga 24, 23, 24 of them.
Tuseme kama nusu, robo ama ya wale uko nao.
That is three quarter. It is almost three quarter of the number of the women.
Yeah, asante, ni hao tulikuwa nayo. So thank you for tuning in to Kingdom Frequency. That was all.
Thank you for interviewing me. Nita nani?